Wafanyibiashara kutoka sehemu za Nyamakima na Kamukunji, hususan kutoka jamii ya Wakikuyu, walifurika barabarani na vitongoji vya jiji la Nairobi wakiandamana hadi nje ya ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua wakilalamikia mwingilio wa biashara na watu kutoka nchi ya Uchina. Waandamanaji hao waliojawa na ghadhabu walitaka kufungwa mara moja kwa duka maarufu la China Square linalomilikiwa na wafanyibiashara kutoka Uchina. Vilevile walilalamikia gharama ya juu ya maisha, huku wengine wakisema kwamba tayari wanajutia kuichagua serikali ya Kenya Kwanza. Tazama.
The officers have called back themselves. Let's see what they are planning. I guess maybe this is another run.
The same people will come with machines that will replace them in those offices. So it's not really fair to us as Kenyans. Either they regulate prices and the qualities and what, but honestly, hatuwezi
Okay. Madam, nataka niseme hapa. Nasema the same way venye madam anasema hivyo. I'm interested. Yeah. So like okay, my name is Malaki Chenge. Also, I also do business. I own a shop myself. So the issue I want to raise here ni vile the way these guys are coming to invade kwa country yetu hivi, si ati tuko against, we are not even profiling anyone. The issue is one. Wakikuja hivyo na prices zao hivyo, the same same price yenye unauza kitu ndiye anauza, na yeye ni manufacturer, yeye ndiye ana distribute, yeye the same same anakuja mpaka kwa retail. Honestly, ina beat logic yote. Okay, fine, tuachana na hiyo kwanza. Si hata wa China peke yake. Unajua watu wanaongelea, it's like we are profiling these guys kuwa wao peke yao ndio wamekuja. Kuna watu wengine pia wamejificha chini ya maji.
Na Ethiopians.
Kuna Ethiopians. Hata siku hizi hata tukiangalia around hivi town tunaonanga kuna Waburundi. No, I'm saying that because Rwanda, Waburundi, they are here.
Rwanda, Yaria.
Wao ndio wana hawk crisps, wao ndio wana hawk hapa chips, kila kitu is everything.
Everything, yes. Kila kitu, yes. Kila kitu.
Does it mean sisi hatuwezi nunua? Okay, wa China, si ati tunaongea vibaya. Hii issue ya China Square uliona the other day. Okay, I hope kwa ubaya wanakuja wanauza, ndio they are selling. Lakini mbona wasiweke wa open up hiyo variety ya goods, waeke mpaka za Wakenya hata country zingine wanauza peke yao. They are promoting their own. They don't want like to mix up, wakuja waleta zingine tuone hii imetoka Italy, hii imetoka South Africa, hii imetoka, ni zao peke yake, only theirs.
Hizi meki utapata ni za China.
Okay, labda.
Mimi naitwa Ibrahim.
Wanatoka mpaka watermelon.
I'm Ibrahim. Huh? Mimi nataka kusema hivi kidogo, nadhani nitapeana a very different perspective. Hii competition yote inakuja, nadhani everybody deserves a fair chance in life. Now when it comes to this business, nadhani ile kitu ina shape business na ina drive business ni policies that our leaders make. So nadhani nataka tuangalie hii na when we leave this place, I want us to think about this. It's just about this system that is called capitalism has failed. Capitalism has failed totally with its democracy.
Let's see what they are planning. I guess maybe this is another run.